Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikiza neno la Mungu, na kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa Mungu, yeye ambaye ametupatia uwezo na neema ya kusimama tena mbele ya taifa la Mungu. Sifa na utukufu zimurudi. Na kwa hiyo tunatoa shukrani kwa baraza yote ambayo uliona ni vema siku ya leo lisimame mbele ya watoto wa Mungu ili tuweze kugawanya neno la Mungu. Mungu awabariki. Vile vile kwako wewe ambao uliacha yote ukafika mahali hapa kuja kusikia neno la Mungu, Mungu akubariki. Haleluya. Na kwa hiyo nakuomba tu unitege masikio kwa muda mchache ambao tutakuwa tukigawanya neno la Mungu mahali hapa, na nina imani ya kwamba itakuwa baraka juu ya maisha yako. Kwa kuwa Biblia iko inatuambia kwamba neno la Mungu ndiyo taa ndani ya maisha yetu, na tunapotembea pasipo neno la Mungu tunaweza tukajikwaa, na ili tusiweze tukajikwaa inabidi tuweze kufungua masikio yetu tusikie nini Mungu anakusudia kusema nasi siku ya leo. Na kuna wakati ambapo neno natoka kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa neno Mungu anaweza andaa neno ni kwa ajili ya mtu mmoja, lakini ukikuwa distrait mahali hapa inaweza kuwa ilikuwa yako na inaenda kwa mtu mwingine. Haleluya. Na kwa hiyo tuko na somo yetu ya mfupi sana ambayo tutazungumzia kwa muda mchache, ambayo inasema kwamba Mungu atafufua vyote vilikufa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tuko naangalia kukufa ndani ya maisha yetu, kuna watu wengine ambapo tunawaona wanatembea lakini wako wanatembea lakini tayari walishakufa. Kuna watu wengine ambapo tutaona wanatembea tayari magonjwa sante yao imekufa. Kuna watu wengine ambao finance zao zilikufa. Kuna watu wengine ambao baraka zao ziliweza kukufa. Kuna watu wengine ambao kila kitu ndani ya maisha yao kiliweza kufariki. Lakini kwa siku ya leo, pamoja na Mungu wa hii madhabahu, tuna imani ya kwamba mtu mmoja siku ya leo ataweza kupata vitu yake yote ambayo shetani aliweza kuua. Haleluya. Na kwa hiyo msomaji wetu atatusomea kitabu cha Yohane 11:39 mpaka 44. Tutasimama sote kwa kuheshimu neno la Mungu.
Tunasoma Yohane
11 39 mpaka 44.
11, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akasema, mondoshe jiwe. Martha ndugu mke ya yule mtu aliyekufa akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekufa maiti siku 4. Yesu akamwambia, sikukwambia kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaondosha lile jiwe toka pahali maiti ilipowekwa. Na Yesu alinyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinisikia, na nilijua ya kwamba unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya watu ambao wananizunguka nilisema waamini ya kwamba ndiwe uliyenituma. Wakati alipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Na yule aliyekufa akatoka nje akifungwa mikono na miguu kwa sanda, na uso wake umefungwa kwa kitambaa. Yesu akamwambia, mumufungue aende zake. Amen.
Amen. Tutaketi. Na kwa hiyo katika neno letu ya siku ya leo tuna pointi tatu za msingi ambazo tutazigusia siku ya leo. Na pointi yetu ya kwanza ambayo tutagusia inasema kwamba kukuwa rafiki ya Yesu. Na wakati tuko nasikia neno kukuwa rafiki ya Yesu, tutajiuliza utakuwa rafiki wa Yesu namna gani? Na kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ndani ya kitabu cha Yohane 15 mstari wake wa 14, Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye pekee anatuambia kwamba hatuite tena sisi watumwa, kwa kuwa sisi ni rafiki yake. Amen, amen. Na wakati ambapo tuko nasikia hii pointi yetu ya kwanza, tunapoangalia habari za Lazaro, Biblia inashuhudia kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, walitembea kwa pamoja, walitenda vitu vingi wakiwa kwa umoja. Amen, amen. Na hapo Biblia inasema ya kwamba kulifika wakati ambapo Lazaro aliugua na ugonjwa. Ni muda ambao Yesu alikuwa ameenda kutangaza tena Injili. Na wakati aliugua na ugonjwa, Biblia inaniambia kwamba Martha na Maria dadake na Lazaro wakatuma muumbe kwenye Yesu Kristo iko, wakamwambia kwamba tazama, yule unayempenda anaugua na ugonjwa. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati waliambia Yesu yule unampenda anaugua na ugonjwa, Yesu hakutoka kwenye alikuwa, lakini Yesu alibakia pale tena siku mbili. Na wakati Yesu alibakia pale, Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu akaambia mitume ya kwamba hii ugonjwa ambayo inakuja kwa huyu mtu haiko ugonjwa wa kumuua, lakini ugonjwa kwa ajili ya jina la Mungu liweze kutukukwa. Haleluya. Wakati niko nasikia hii neno ambayo Yesu aliambia watu, niko naangalia kuna maisha ndani ya maisha yetu. Kuna wengine ambao ni shida, ambao ni majaribu inaingia kwa maisha yetu. Haiko kwa ajili ya kutuangamiza, haiko kwa ajili ya kutuua, ni kwa ajili ya jina la Mungu liweze kutukuzwa. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba wakati Yesu aliwaambia vile, kukafika wakati nao Yesu akawaambia kwamba tazama, ndugu yetu Lazaro ama rafiki yetu analala usingizi. Na wakati aliwaambia analala usingizi, hawakuweza kufahamu. Na hapa Biblia inaniambia kwamba ndipo Yesu akawaambia kiwaziwazi ya kwamba ndugu yetu Lazaro tayari amekufa. Na wakati uliposikia kwamba akiwaambia kwamba ndugu yetu Lazaro tayari amekufa, Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, twende sasa kule kwenye iko tuangalie. Na wakati alipowaambia vile, wamama wakaambia Yesu, tazama Bwana, kule walikupiga majiwe, kwa nini tena unakusudia tena kwenda kule? Nafurahia Yesu sana kwa kuwa Yesu hakuwa mtu wa kuweka marankini. Hata kama walimpiga majiwe, hata kama walimdharau, lakini kwa kuwa alisikia rafiki yake anaugua na ugonjwa, Yesu akawaambia kwamba tutaenda. Sikia nikwambie siku ya leo, ukiishi tu maisha ya urafiki pamoja na Yesu, hata kama uko katika mwingine ambayo Yesu apendezwe nayo, lakini kwa ajili yako tu Yesu atafika na atakutendea miujiza. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati ambapo Yesu alipowaambia wakaenda, na wakati walipofika kwenye lango la mji, Biblia inaniambia kwamba wakati Martha alisikia kwamba Yesu anafika kwenye lango ya mji, na Martha akaondoka kumfuata Yesu. Na wakati alipomkuta Yesu, akamwambia Yesu ya kwamba tazama Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yetu asingelikufa. Na wakati ambapo niko nasikia hii neno, nikafurahia sana jibu ya Yesu. Yesu akamwambia kwamba ndugu yako hatakufa lakini atafufuliwa. Akamwambia atafufuliwa je? Mtu ambaye ashakuwa ndani ya kaburi siku ile. Yesu akamwambia kwamba mimi ni ufufuko na kila anayeniamini hatakufa tena lakini ataishi. Na hata kama tayari amekufa, yule ambaye ananiamini ataokolewa na atafufuka. Sikia nikwambie siku ya leo, wewe ambaye unaamini Yesu Kristo, hata kama tayari ulikuwa ushakufa, hata kama tayari baraka zako zilizikwa, hata kama tayari nyota yako ilizikwa, lakini kwa kuwa wewe uliamini Yesu Kristo, yeye ambaye ni ufufuko, ataweza kufufua vyote ndani ya maisha yako siku ya leo. Haleluya. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati ambapo Yesu alipomaliza mwambia vile, Martha akaondoka kaenda ita tena Maria kwa siri. Na wakati alipomwambia kwamba tazama mwalimu yuko kwenye lango ya mji, na Biblia inaniambia kwamba Maria akaondoka mbio sana akaendea Yesu. Wakati alipomwona akaangua kwenye miguu yake akilia kwa uchungu. Na wakati alikuwa akilia, Biblia yangu inaniambia kwamba Maria akamjibu, Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yetu asingelikufa. Na hapo wakati Yesu alipoona akilia na wengine ambao walikuwa nao wakilia, Biblia inasema Yesu akashikwa na uchungu. Yesu akaugua katika roho. Na wakati Yesu alipougua katika roho, wakamwambia kwamba twende. Wakati alipouliza Lazaro yuko wapi, wakamwambia Lazaro tulishamzika, twende tukuonesha mahali Lazaro alizikwa. Na wakati Ishi maisha ya urafiki na Yesu. Hata kama waliweka pango juu ya maisha yako, hata kama walikujengea lupango ili usiweze kutoka ndani ya lupango, siku ya leo huyu Bwana ambaye tuliyemwamini haiko na uwezo wa kuondoa ndani ya ile lupango yote walikuweka. Biblia inaniambia kwamba wakaingia ndani ya ile pango, wakaangalia kaburi yake, kulikuwa jiwe kubwa ambao walikuwa wameweka kwenye ile kaburi. Na wakati Yesu alipoona lile jiwe, akawaambia muondoshe lile jiwe. Na Martha akamjibu ya kwamba tazama Bwana, tukiondoa hii jiwe huyu mtu tayari alishaanza nuka, kwa kuwa amefanya siku nne ndani ya kaburi. Nafurahia sana jibu ya Yesu. Yesu akamjibu ya kwamba sikukuamini, sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba wakati Yesu aliposema hii neno, wakaondosha jiwe. Na wakati walipoondosha lile jiwe, Yesu pale tena akaugua tena kwa uchungu, kwa kuwa alipotazama rafiki yake Lazaro amelala katika kaburi, amelala mautini. Biblia inaniambia kwamba Yesu akainua macho juu, akamshukuru Mungu, akaambia Bwana, ninakushukuru ya kwa kuwa ulinisikia. Nakushukuru kwamba kwa kuwa kwa ajili ya watu wote ambao wako mahali hapa siku ya leo waweze kuamini ya kwamba ni wewe ndiye Bwana uliweza kunituma. Sikia nikuambia kwamba ndani ya maisha yako na ingine shida inaingia, haiko kwa ajili ya kukuua, hata kama waliweka jiwe juu ya maisha yako, kwa kuwa wewe uko na Yesu ambaye alifufua Lazaro, iko na uwezo wa kuondosha lile jiwe. Mahali pote ambapo wanadamu waliona kunashindikana, mahali wanadamu waliona mtu ambaye alishakufa siku nne hawezi tena kufufuka, Yesu ambaye ni ufufuko. Wakati Yesu alipofika pale, Biblia inaniambia kwamba Yesu akapaza sauti, na sauti ambayo Yesu alipaza alisema tu Lazaro. Biblia inaniambia kwamba Lazaro akafufuka. Na wakati Lazaro alipotoka ndani ya kaburi akafufuka, Biblia inatuambia kwamba alikuwa akifungwa kwa miguu na mikono kwa sanda. Na Yesu akawaambia kwamba mumfungue miguu na mikono aweze kuenda zake. Haleluya. Wakati niko nasikia hii neno, niko natazama hata kama maadui zako walitwaa maisha yako, wakakufunga makamba, wakakufunga macho, wakakuweka kwenye kaburi, huyu Mungu ambaye alifufua Lazaro siku ya leo aende afungue maisha yako, afungue miguu yako, afungue mikono yako, afungue pia na macho yako, na aweze kukuacha huru ili uweze kuendelea. Haleluya. Yesu akasema mumfungue na mumwache aende huru. Nafurahia Yesu sana kwa kuwa Yesu wakati anaingia ndani ya maisha ya mwanadamu, kama maisha yako yalikuwa yamekufa, anafufuaka maisha yako na anakuacha kuwa huru. Yeye si kama mwanadamu, hakusema amfufue kisha amwache anafungwa, lakini alijua kwamba huyu mtu anahitaji kufufuka, pia anahitaji kufunguliwa. Sikia nikwambie, ishi tu maisha ya urafiki na Yesu. Vyote ambao wachawi waliuwaka juu ya maisha yako, kuna wengine ambao waliuwaka tumbo zao, utasa imewavamia. Kuna wengine ambao walifungaka finance yao, umasikini na wavamia. Lakini huyu Mungu ambaye alifufua Lazaro, ambaye alitenda miujiza, ukimwamini tu na uishi maisha ya urafiki pamoja na yeye, ataleta vyote ambavyo alikuwa anaona haviwezekani tena ndani ya maisha yako. Vyote ambavyo macho ya wanadamu iliona haviwezekani tena, yeye atavifanya vitawezekana siku ya leo. Haleluya. Na wakati wote ambapo tuko tunatembea katika maisha, tujifunze kuwa rafiki wa Yesu. Na utakuwa rafiki wa Yesu namna gani? Inabidi utembee kulingana na mapenzi yake. Kwa kuwa Yesu anatuambia kwamba nyinyi ni rafiki zangu kama mnatembea kadiri ninavyowaagiza. Tena anatuambia kwamba haiko sisi ambao tulimchagua, lakini ni yeye ambaye alituchagua. Tutaingia kwa pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya pili nasema kwamba kukuwa mtu wa imani ndipo Mungu atafufua maisha yako. Kukuwa mtu wa imani ndipo Bwana atafufua vyote vilikufa juu ya maisha yako. Na tunapoangalia imani, Tutaangalia katika kitabu cha Marko 10 mstari wake wa 46. Tuko naangalia habari za wakati Yesu alikuwa yuko anatembea, yuko anafundisha, yuko anaachililia Injili. Biblia inasema ya kwamba wakati alipoingia ndani ya mji kulikuwa kipofu mmoja ambaye alikuwa anaketi. Biblia inasema bien, alikuwa kipofu ambaye anaombaka ombaka tu kunjia. Na wakati kipofu alipoona Yesu, alisikia kwa sauti kwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kutazama. Na wakati aliuliza, akauliza ni nani yule anapita? Wakamwambia ni Yesu yule ambaye anapita. Na wakati kipofu Bartimayo aliposikia kwamba ni Yesu yule ambaye anapita, hapo hapo Biblia inaniambia kwamba alianza kupaza sauti akilalamika kwa sauti kubwa, "Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Na wakati alipaza sauti, Biblia inatuambia kwamba kulikuwa watu wengi pale walikuwa wanamhamakia asilalamike, walikuwa wanamhamakia asilalamike. Sikia nikwambie, wakati uko naangalia watu walikuwa wanahamakia kipofu asilalamike, tuko naangalia vivunja moyo ndani ya maisha yako. Wakati unatafuta endelea, wakati unapiga pamba mbele wanakurudisha tena nyuma. Lakini kipofu hakuangalia penye alikuwa anamwambia asilalamike, aliendelea kupaza sauti, na hapo Yesu akasikia sauti yake. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo akasema, umuite mumulete huku. Kitu ambacho aliweza kunibariki ndani ya hii somo, wale watu ambao walikuwa wanamhamakia asilalamike, wale watu ambao walikuwa wanamzuia, na ndio wenye walimwambia kwamba jitie moyo, simama, anakuita. Sikia nikwambie, wale wote ambao walisemaka mabaya juu yako, wale wote ambao waliuaka maisha yako, ile kinywa yenye ilisema mabaya juu ya maisha yako, na ndio itakuwa kinywa ya kushuhudia kuinuliwa kwako. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba akavua ile koti ambayo alikuwa nayo akaitupa chini, na wakati alitupa chini akaenda kwenye Yesu iko. Alipofika mbele ya Yesu, Yesu akamwambia, nataka nikufanyizie nini? Bartimayo alijua kwamba besoin yenye niko nayo, niko na besoin nifunguliwe macho. Bartimayo alijua hana besoin ya manyumba, hana besoin ya kila kitu chochote, lakini niko na besoin afunguliwe macho. Na wakati alipoambia Yesu anataka aone, Yesu akamwambia, uende sasa, imani yako imekuponya. Nani mtu wa imani siku ya leo, ili imani yake aweze kumwokoa, ili imani yake aweze kufufua vyote ambavyo vilikufa kwa maisha yako? Wachawi walizika maisha yako ya kiroho. Siku ya leo panda tu ngazi ya imani, Bwana aweze kuifungua. Haleluya. Tunaendelea tu katika somo yetu. Tunaingia katika kitabu cha Yohana. Yohana mstari wake wa mstari wa Yohana 5:1. Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa anaingia katika mji, anaingia akaingia kwenye kisima ambacho kinaitwa katika Kiebrania Betisaida. Na Biblia inasema kwamba kulikuwa wagonjwa wengi sana ambao walikuwa wanaketi pale, walikuwa wanalala pale wakichunga wakati hii birika itachamuka ili waweze kuingia katika maji waweze kupokea uponyaji. Na wakati walipochunga birika ichamuke, Biblia inaniambia kwamba kulikuwa mgonjwa mmoja ambaye alikuwa pale. Kulikuwa siku nyingi ambaye alikuwa analala pale, miaka 38, ugonjwa wake anaingia juu ya maisha yake. Na wakati Yesu alipomkaribia, Yesu alijua kwamba huyu mtu anaugua na ugonjwa siku mingi. Na wakati Yesu alipoelewa ya kwamba huyu bwana magonjwa yanamtesa siku mingi, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyizie nini? Akaambia Yesu, sina mtu ambapo ni wa kumtia birikani, kwa kuwa wakati maji iko nachamuka, mwingine yuko anaingia mule ndani mbele yangu na anapokea uponyaji. Lakini kitu ambacho kimebaki ndani ya hii somo yetu, huyu mtu ambaye alikuwa pale miaka 18, miaka 38 na ugonjwa, yeye alijua kwamba sina mtu yoyote ambaye ni wa kuniweka ndani ya hii birika ili ugonjwa uweze kutoweka. Huyu mtu alikuwa tena kunitia moyo, na jibu ambayo Yesu alipomwambia ikanifunza kukuambia ya kwamba hata kama maisha yako uliona hauna mtu, hauna konesansi, hauna wazazi ili wakufanyizia vitu fulani, lakini kwa kuwa uko na Yesu Kristo, vyote ambavyo alikuwa anatarajia kwa wanadamu, Yeye yuko na uwezo wa kupatia zaidi ya vile, yuko na uwezo wa kufikisha mahali ambapo wanadamu hawezi kufikisha, yuko na uwezo wa kuponya magonjwa ambayo wanadamu hawezi kuponyesha. Yeye anaponyesha kama maladie incurable. Biblia inatuambia kwamba Yesu akaambia mgonjwa, chukua kitanda chako na ufanye nini? Na utembee. Sikia, siku ya leo huyu Yesu Kristo ambaye alitenda makubwa, yeye ambaye anakaa ndani mwangu, niko na kutangazia kama vile mtumishi wake, magonjwa yote juu ya maisha yako, umasikini yote juu ya maisha yako, mikosi balaa ndani ya maisha yako, kuonewa, kusipoolewa, maisha yote ya chômage, maisha yote ya mlokate, siku ya leo utachukua kitanda chako na utatembea. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunaingia kwa pointi yetu ya mwisho. Pointi yetu ya mwisho nasema ya kwamba kukuwa mtu wa kusikiza neno la Mungu. Na wakati kuwa mtu wa kusikia neno la Mungu, ndipo Bwana ataweza kufufua maisha yako. Na mama yetu atatukamata tena Biblia, atatusomea kitabu cha Ezekiel 37 1 4,
Tunasoma kitabu cha Hezekia 37 mstari wa ngapi?
wa kwanza mpaka 4.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua nje kwa roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde likajaa na mifupa. Akanifanya kuizunguka pande zote, na tazama, lilikuwa mingi sana juu ya uso wa bonde, na tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwana wa watu, mifupa hii inaweza kuishi? Nikajibu, E Bwana Mungu, wewe unajua. Akaniambia tena, tabiri juu ya mifupa hii, uiambie, e ninyi mifupa mikavu, sikieni neno la Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nasikia neno yetu ama pointi yetu ya mwisho nasema kwamba kukuwa mtu wa kusikia neno la Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba mkono wa Bwana ilikuwa kwa ajili ya Ezekiel. Na wakati mkono wa Bwana ilikuwa juu ya Ezekiel, Biblia inatuambia kwamba mkono wa Bwana ilikuwa juu yangu, ikanipeleka katika roho. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana ikapeleka Ezekiel katika bonde, bonde ambayo ilikuwa inajaa na mifupa ambayo ilikuwa imekauka. Na wakati ilikuwa inakauka hii mifupa, Bwana akauliza Ezekiel swali, Ezekiel, mifupa hii inaweza ishi tena? Na Ezekiel alijua kwamba kwa nini Bwana aniulize swali kama na hii? Yeye ambaye ananileta mahali hapa, yeye ambaye anajua kama mifupa inaweza pona tena, inaweza kuwa na uhai tena. Lakini Ezekiel akaambia Bwana, Bwana ni wewe wajua. Sikia nikwambie, kuna vitu vingine ndani ya maisha yako ukiona majibu inakosekana, ambia tu Bwana ni yeye ndiye anajua. Na Ezekiel wakati anaambia Bwana, Bwana ni wewe ambaye unajua. Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri kwa ajili ya mifupa hii. Na wakati alipomwambia tabiri kwa ajili ya mifupa hii, akaambia tabiri juu ya mifupa, yaambia kwamba enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Acha nikwambie kwamba hata kama ukiwa umekauka ndani ya maisha yako, watu wanakuona unatembea, wanajua kwamba huyu alishakufa, huyu alishakauka. Ukikuwa mtu wa kusikia neno la Mungu, Bwana ataleta tena uzima, tena uzima tele. Haleluya. Na wakati alipomwambia tabiri kwa ajili ya mifupa mikavu, Ezekiel akaangalia bonde akalizunguka, kulikuwa mifupa nyingi sana ambayo inakauka siku za mingi. Sikia kitu ambacho kilibariki. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Ezekiel alipotabiri kwa ajili ya mifupa hii, kwa kuwa tetemeko kubwa la dunia, udongo ukatetemeka. Na wakati udongo alipotetemeka, Biblia inaniambia kwamba Ezekiel akaona mfupa iko natoka hii ngambo inaenda jikompleta kwa mfupa ingine.
Kwa nini hii mifupa ilijua ya kwamba kama mfupa ni wa kukichwa iende jipositione kukichwa, kama mfupa ni wa kumugulu iende jipositione kumugulu? Acha nikwambie ya kwamba ukiona mtu hauelewani naye, jua ule mtu haiko mfupa yako. Kwa kuwa angekuwa mfupa yako angeelewana na wewe, kwa kuwa mfupa iliingia kwa mfupa kwa nafasi yake. Haleluya! Sikia nikwambie, ndani ya maisha yako ukiona mtu anakufukuza, ukiona mtu anakukatala, anakuambia baniambia ulishakaenda huku na huku, wewe kwanza huko hivi, nilitafuta kuoa lakini sitakuoa tena. Elewa ya kwamba ule mtu haiko mfupa yako, kwa kuwa angekuwa mfupa yako angejipositione pale pale. Haleluya! Biblia inaniambia kwamba mifupa ikakaribiana, na wakati mifupa ilikaribiana, Ezekiel akatabiri tena. Biblia inasema kwamba Ezekiel akaona minofu ikaingia, akaona mishipa ikaingia, akaona ngozi ikaifunika. Biblia ikasema ya kwamba Ezekiel wakati alipoona minofu, mishipa inaingia, ngozi inafunika, lakini pumzi haikukuwa ndani yayo. Kwa nini pumzi haikukuwa ndani yayo? Ezekiel akaangalia watu wanakuwa pale, lakini pumzi haijakuwa bado. Sikia nikwambie, ukikuwa mtu wa kusikia neno la Mungu, hata kama ulikuwa umekuwa mifupa, hata kama umegeuka kuwa ngozi, usiache kusikia neno la Mungu, kwa kuwa pumzi bado haijaingia. Na pumzi kwetu wa Kristo ni uzima wa milele. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Ezekiel akatabiri tena. Bwana akamwambia tabiri kwa ajili ya upepo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Ezekiel alitabiri juu ya upepo, akasema, enyi upepo toka mashariki, magharibi, mwapuzi. Biblia inaniambia ya kwamba wakati pepo alipokuja akaangalia ikawaingia na wote wakaweza kupata uzima. Bwana asifiwe. Nani mtu ambaye angekuwa na uwezo? Mifupa imekauka, haikukuwa maiti, lakini ilikuwa mifupa tena ukauka sana. Lakini kwa kuwa neno la Mungu lilikuwa juu ya Ezekiel, Bwana akaambia mifupa isikie neno na mifupa ikaweza kupata uzima. Hata nikwambia kwamba kupitia neno la Mungu ambalo unalisikia, uzima ambao ulikuwa haiko ndani mwako, Bwana anatia uzima ndani mwako. Haleluya. Niko na besoin siku ya leo mtu mmoja akuwe nabii juu ya maisha yake. Mkono ya Bwana ambayo ilikuwa juu ya Ezekiel, mkono ya Bwana ambayo iko juu yangu, pia mkono ya Bwana kuwa juu yako, uweze kutabiri vyote ambavyo vilikufaka kwa ajili ya maisha yako siku ya leo. Popote ulishindwa ndani ya 2021, hii mwaka ya 2022 ikuwe mwaka yako ya kufaulu, ikuwe mwaka yako ya kuendelea, ikuwe mwaka yako ya mafanikio. Haleluya. Nataka nisikie mtu mmoja akisema, mimi niko miongoni na washindi, mimi niko mshindi. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba wakati Ezekiel alipoona mifupa inaingia, akaona kila kitu chote kinaingia, pumzi pia ikaingia ndani. Hii kitu ikanifunza kitu, ikanifunza ya kwamba wakati wote ambapo tuko nasikia neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu ndipo kuna uzima. Ndani ya neno la Mungu ndipo kuna kuwa uzima wa milele. Hata kama ulikuwa na magonjwa, kupitia neno la Mungu magonjwa yanaweza toweka. Hata kama ulikuwa na umaskini, kupitia neno la Mungu umaskini inaweza toweka. Kwa kuwa Ezekiel aliona tu ilikuwa mifupa, lakini kupitia neno ambalo alitabiri mzima ikaingia. Haleluya. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati wote ambapo ndani ya maisha yako uko naishi, inawezekana kuna baraka zako ambao wachawi, ambao wanadamu maadui waliiba kwa ajili ya kuzizika. Na tunapoangalia kukuiba baraka zako, tuko na ndani ya kitabu cha Mwanzo 27. Tuko naangalia habari za Isaki. Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Isaki alikuwa amezeeka, Biblia inasema ya kwamba Isaka akaita mtoto wako Esau, akamwambia kwamba mtoto wangu, tazama nimezeeka na sijua siku ya kufa kwangu. Uende sasa uniwindie nyama, unipigie mchuzi, niweze kukula ili niweze kubariki. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba Mama yake Rebeka alikuwa akisikiza maneno haya, na wakati alikuwa akisikia, na wakati Esau aliondoka kwenda kuwinda, mama yake Rebeka akaita Yakobo, akamwambia Yakobo, baba yako alikuwa anaambia mkubwa wako ya kwamba aende amuwindie nyama, ampigie msosi, akule ili aweze kumbariki. Na kwa hiyo wewe ukamate vitoto vya mbuzi viwili uvilete hapa nikuchinjie, wewe babako msosi aweze kubariki, kwa kuwa macho yake aione tena hata tambua kwamba wewe hauko Esau. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliposikia haya maneno, Yakobo akadiskiti na mama yake akamwambia, baba yangu akisikia kwamba haiko mienzo ya Esau, itakuwa laana juu ya maisha yangu. Na mama yake akamwambia kwamba mtoto wangu, ulisikia nini niko nakuambia? Na Biblia inasema ya kwamba akaleta wale wana mbuzi, akawachinja, akaandaa msosi, akavaa mavazi ya Esau, akavaa ile ngozi ya mbuzi kwa ajili ya manyoya ambayo ilikuwa kwa Esau. Na Biblia inasema ya kwamba akakuya na ile chakula na ibeba kwa Isaka. Na wakati alibeba kwa Isaka, Biblia inasema ya kwamba Isaka wakati alipomuita akasikia sauti, ni sauti ya Yakobo. Alipomgusa akasikia mwili ni ya Esau. Bwana asifiwe. Na wakati aliposikia haya mambo, na wakati alipokula hii chakula akamgusu, Biblia inasema ya kwamba wakati tu alimgusu akasema, ninasikia manukato ya mtoto wangu iko kama vile shamba ambayo ilibarikiwa na Bwana. Haleluya. Ni harufu gani ambayo wachawi walitia juu ya maisha yako? Ni harufu mbaya gani ambayo walitia juu ya maisha yako, ili mahali unapopita kote usikubaliwe, mahali popote unapoingia uweze kukataliwa? Lakini baba yake akasema, manukato ya mtoto wangu inanuka kama vile shamba ambayo ilibarikiwa na Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba Isaka akambariki, na wakati alimbariki akampatia mamlaka yote, akamwambia atakuwa mkubwa juu ya ndugu zako, ndugu zako wote watakutumikia. Akampatia baraka tele, pia akamwachia kwa maneno ya baraka, akamwambia mahali pote unapopita, kila yule ambaye atakubariki aweze kubarikiwa, na kila yote ambaye atakulaani aweze kulaaniwa. Sikia, ndani ya maisha yako kuna watu ambao waliibaka baraka zako, wachawi walitwala nyota yako wakaizika. Lakini kupitia hii somo ya siku ya leo ambayo ni somo